Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka1 TV tarehe 6 za mwezi wa 8 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari mwenyewe wa habari za moto. Uvira, Jenerali James Fyeka Adui afunguka mengi makubwa zaidi. Shirika jipya la kiraia la washukuru raia kwa kuitikia wito wa mgomo baridi. Fizi, wazalendo tayari kuwazuia M23 upande wa jiji la Bukavu. Raia walalamika kuendelea kunyanyaswa na magaidi wa M23. Kinshasa, waziri wa mambo ya ndani Jacquemain Shabani atoa wito mtata kwa vyama vya kisiasa, huku pia tarafani Mitwaba ndani ya Katanga FARDC wadhibiti na kutuliza hali ndani ya Kyubu pamoja na maeneo mengine ambako Wakatakatanga walileta vurugu. Matangazo hayo kunasikiza pia kupitia Mutula ya FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na vile vile usikose kushiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo, na tena usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako na rindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuanze moja kwa moja na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndani ya jiji la Uvira. Jenerali James Fyeka Adui afunguka makubwa na mengi mazito. Jenerali James Fyeka Adui kupitia mgomo baridi ulioandaliwa na mashirika ya kiraia ndani ya jiji la Uvira alionekana pia katika mitaa ya Uvira huku akiendelea kusapoti hali ya mashirika ya kiraia waliotoa wito kwa raia kuunga mkono majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia kuwaunga wazalendo, huku pia akitaja hatua iliyofanywa na baadhi ya makamanda wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa ni hatua ya usaliti na wala haikuridhisha. Kutokana na Jenerali James Fyeka Adui wakati yupo kwenye heka heka za kuendelea kuangalia mazingira jinsi yanavyoendelea katika barabara taifa nambari 5 huko mitaa ya Kasenga, James Fyeka Adui anasema ya kwamba alikutana na magari matatu ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku makamanda watatu wakijaribu kumshawishi na kuwashawishi raia wengine waweze kufungua maduka yao na hata pia kuwapa waendesha pikipiki fedha ili waweze kuingia barabarani, likiwa ni lengo tu la kujaribu kuvuruga mgomo baridi ambao uliandaliwa na mashirika ya kiraia. Kitendo hicho hakikuweza kumridhisha Jenerali James Fyeka Adui na hivyo kuamua kutoa ujumbe huu kwa umma, jamii ya kimataifa pia na kitaifa, waweze kuelewa kwamba licha ya raia kuhitaji usaidizi wa serikali kuwasaidia FARDC pamoja na wazalendo silaha za kisasa na mipango madhubuti kwa ajili ya kumpiga adui, lakini adui huyu huyu yuko ndani ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ndiyo sababu hata uwanja wa vita inakuwa ni ngumu, majeshi yetu yanashindwa kutongana vilivyo na magaidi wa M23. Mengi na zaidi, huyu hapa Jenerali James Fyeka Adui.
Mie mshangao ambao niliona nishangawa sana tena, nikaregrete, nikashangaa sana, nikaregrete kwa sababu hii manifestation yenye ilikuwa, hii mgomo yenye ilikuwa baridi leo haikukuwa ya fyeka adui, haikukuwa ya mtu fulani, ilikuwa ya watu wote kuonyesha dunia nzima na rais wetu kuona ya kwamba nchi yetu iko inaenda fasi mbaya. Hii mgomo yenye ilikuwa mgomo ya societe civile. Mimi niko pale Kunganga hotele Kasenga, ndo maana nasemaka kila siku kama nchi yetu nakosa amani, ni sisi wenyewe Wakongomani ndo tunaleta tatizo mu nchi yetu. Kila siku ndasema Hata kama mko nasema se General James iko naongea sana. Sasa ndanyamaza kusema na nchi yetu kwenye iko fasi mbaya. Nchi iko fasi mbaya. Nchi yetu iko fasi ya mzuri, singekuwa niko naongea. Kabla hatujapata amani mu nchi yetu ya Kongo, sitanyamaza kuongea. Ndakuyaka nyamaza kuongea tushapata amani mu nchi ya Kongo. Lakini kabla nchi yetu iko fasi mbaya, ndasema. Mshangao yanapenda kusema niliona venye siyaonaka maisha yangu. Maandamano yenye inasoutenir FARDC, inasoutenir na bazalendo, kuonyesha dunia nzima, kuonyesha rais wetu asoutenir FARDC, asoutenir bazalendo. Mimi nakaa kunganga hoteli, kuna kuya gari tatu za FARDC, gari tatu mnayala, gari tatu mnayala FARDC. Zile gari za FARDC mlikuwa bakolonere ba FARDC, bakolonere full wa FARDC. Na ninabayua bako banapana franga, balikuwa banapatia kila motare 15,000, aseme we motare kenzi ingia mbarabara, activité ikuwe. Kila motare banampa 15,000 francs congolais, kila motare, maana kila motare kunapata 15,000. Hata ba madepo walikuwa wanapatia franga, hata ba madepo we 15,000 fungula we depo, hakuna matabagusa. Wakati balifika kwenye niko kunganga hotele na yuwa rahia yote ilikuwa pale na baliona. Mi nibambiaka istango yaka seme santima, hapana. Mimi sipenda niongee vya santima tu ndio nipendwa, hapana. Ndaongea kweli. Gari tatu zinayala basoda FARDC zinakuya kwenye niko kunganga hotele, mie feka adui. Bali niuliza mimi nastenire nini? Nibambia nastenire hii maandamano yenye société civile ya Uvira inaandaa, yani kustenire FARDC na wazalendo, tupate maminisio, tupate vifaa, tupige adui atoke mwarzi ya Kongo. Bali niambia ni bongo keki nishangaza. Bale ba FARDC gari tatu munayala FARDC bakaniambia hivi, hii maandamano benye banaiandaa ni ba M23, ndo walisema M23 ndo inaandaa hii manifestation. Nikawaambia ni bongo yenu, benye wanaandaa hii manifestation ni rahia ya Uvira, inaona inateswa, inaona nchi inaenda fasi mbaya. Bakasema bastenire FARDC, bastenire na bazalendo, tupate munition tupige adui. Akakataa. Balikuwa bashakamata mtu moya alikuwa mugari. Vraiment nahuzunika sana. Vraiment nahuzunika, feka adui nahuzunika. Bakaleta mtu mwenye bashakamata kumenase tu, balimkamatia bure tu, hakuna. Bakanionyesha yeye mugari. Unaona huyu ni mumoya wenye baliandaa hii maandamano, na huyu ni mtu wa M23, na ba M23 ndo bana organize hii manifestation. Nikamwambia ule colonel Fulu ni bongo, na ule colonel baniambia ndo ajwe wa region selogi zinifata mimi simuyui, baniambia ndo ajwe, yani officer wa commandant region huyo colonel Fulu. Nimwambia ni bongo yako. Hii maandamano benye banaiandaa ni société civile raia ya Uvira inasutenire mweye FARDC na siye bazalendo. Pati kukutana, Mungu ndio asaidia masasi ngelia. Mungu tu. Mungu tu. Bakapenda sasa balinyangule baniweke mugari. Nikamwambia mimi siwezi ingia mugari. Vraiment kulikuwa rahia pale ya Uvira itashuhudia kama nasema uongo au nasema ukweli. Nikaregrete, ndio maana baambiaka Ba FARDC bengi bako pour na M23. Maandamano yenye banaandaa ya kusoutenir FARDC, hii maandamano ya leo ilikuwa ya kusoutenir FARDC, ilikuwa ya kusoutenir wazalendo tupate vifaa tupige adui. Lakini leo bako balikuwa wanatembea bakutana motard 15,000 banampa motard 15,000, balianzia kule kuzone bako banapana 15,000 15,000 15,000 kumulango eti bafungule. Nikashukuru ba motard balikula zile franga na habakuingia barabara. Mungu asaidie ba motard na asaidie bale batu wa madépôts bali bakula, ndio wasemaka tubakule tubakwe zile franga balizikula na bakutumika ile makazi. Kumbe napenda kuwaambia adui wa nchi, adui wa mkongomani ni mwingine mkongomani, na baadui betu tuko nabo hapa Uvira. Kila siku niko nasema, kila siku nasema baadui tuko nabo ni haba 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 haba. Mtu mwenyewe iko nakuya na 15,000, iko napana 15,000 kwa motard, alikuwa anapana 15,000 15, kila motard 15,000, kila mulango 15,000. Mungu akasaidia bakakula zile franga, lakini hapakufungula na bamotard hapakuingia barabara ile. Mwana naweza shukuru kwa motard, naweza shukuru ku batu wa madépôts balikamata zile franga bakazikula, lakini hapakufungula na kufanya ile kazi. Bamotard hapakuingia barabara, ba respecte ordre ya société civile. Ndio maana baambia kama mwe bazalendo mwe benye munga mnajiweka ku ba FARDC, kuko ba FARDC benye banachunga adui afike Uvira kisha bajichange tena na adui batukimbiza hapa Uvira. Nasema kila siku mtasema sema fyeka adui anasema mbaya, oro nawaambia ukweli, siyaonaka benionaka leo. Basuze FARDC gari tatu ziko na corrompre batu 15,000 15,000 eti bafungule eti activités zianze.
Hayo yakiwa yako yanaendelea, Fredi Mudeba ambaye ni mratibu msaidizi wa shirika jipya la kiraia ameweza kutoa shukrani zake na pongezi kemkem kwa raia wote wa Uvira waliojitokeza kukubali kutii kuweza kushiriki katika mgomo huu baridi, lengo la kuishinikiza serikali kuweza kuwasaidia na kuwapea vifaa vya kisasa FARDC pamoja na wazalendo, na pia kukemea hali ya utovu wa usalama ambao uko unazidi kuendelea ndani ya jiji la Uvira, maeneo ya tarafa nzima ya Uvira, tarafa ya Fizi, Mwenga na kote jimboni Kivu ya Kusini kutokana na vita ya magaidi wa M23. Akizungumza na waandishi wa habari, huyu hapa Fredi Mudeba.
Wa Fredi Mdeba, inakuwa mratibu mkuu makamu wa shirika jipya la kiraia jimboni Kivu la Kusini.
Leo mmeitisha mgomo baridi ndani ya jiji na tarafa la Uvira. Tuambie malengo ni nini kwa kuitisha mgomo baridi?
Asante. Kama jinsi mnavyoona, acha kwanza tuende kushukuru raia yetu ya Uvira ambayo kila mara kunapokuwa tatizo tunawaitisha ya kuambia kwamba kuna hali ni mbovu, hali sio nzuri. Basi hii haiko turi ya kwanza, tunaendelea toujours kulalamika na kuambia raia ya kwamba ni lazima tunapaswa kuungana kwa kuleta suluhisho, na suluhisho leo tatizo ni amani, ni amani. Tunalomba amani. Itafahamishwa ya kwamba kileo katika milima mirefu na mifupi ya Uvira, Fizi na Mwenga, adui anaendelea kupenya, adui anaendelea kusonga mbele. D'ailleurs leo acha nikwambie ya kwamba katika milima mirefu na mifupi ya Fizi songa mbele. D'ailleurs leo acha nikwambie ya kwamba katika milima mirefu na mifupi ya Fizi adui anakuwa karibu sana, na ile kukua yake karibu haiko mfaveur yetu sisi Wakongomani, ni plutôt ni mfaveur ya adui ambaye anakuwa na plan soit ya kugabula nchi, soit ya kugeuza utawala. Sisi tunajua ya kwamba katiba inamweka mtu huru, inamweka mtu huru kuweza kugombea na kuweza kama napata ile tunasema soutien ya raia, ni hapo anakuwa wanampatia pouvoir, lakini kusema keno watageuza pouvoir, na waza ya kwamba peuple congolais haikubaliani na parce que tuko grand regret. Mtangazaji, tunajua ya kwamba kama Kabila aliongoza nchi baada ya miaka 18 ndio aliongoza nchi. Mais leo Njo kiongozi wa M23 leo, njo kiongozi mwenye iko wenyewe alimtandikia vikwembe mu 2006. Kila mtu anajua wakati alifika Uvira, uliwazia kama ni petit Dieu njo.
Baada ya taarifa hizo kutoka jijini Uvira na tarafani Uvira ambako mgomo baridi ulifanyika na kuweza kushuhudiwa na maelfu ya watu, limekuwa ni jambo la kipekee na hata wanaopatikana nje ya Uvira pia walipongeza mgomo huo baridi. Tuingie tarafani Fizi ambako wazalendo tayari kuwazuia magaidi wa M23. Kwa sasa hali inaonekana kuzidi kuchachamaa sehemu mbalimbali tarafani Fizi, na yote ni kutokana na taarifa zisizokuwa rasmi za kuendelea kusonga mbele kwa magaidi wa M23, lakini uhalisia ni kwamba magaidi hawa M23 wala hawatoenda sehemu yoyote na wala hawatofanya kitu chochote. Wazalendo wamejiimarisha kisawasawa, wamejipanga vizuri, na hivyo wanaendelea kuwahimiza baadhi ya wazalendo kuondoa woga na mashaka na wasiwasi, kwa sababu nchi ni ya kwetu na tuko tayari kupambania nchi hii. Tumejitolea kwa ajili ya kufanya kadiri tunavyoweza ili kuweza kutetea taifa letu. Ni moja kati ya wazalendo ambao wametuma ujumbe huo na kutaka jamii nzima ya kitaifa kuweza kusikiliza kutoka jijini Baraka, jimboni Kivu ya Kusini.
Kama munaona muko na difficulté, muko na kitu kinabakwaza, watu wanakutananaka wanapigania matelefoni mwini box, wanajua gisi ya kufanya mbili tatu. Si hatubabaike na hakuna kitu, na usibabaike, Munyarwanda hataweza na hakuna mzalendo mwenye anakosa silaha. Mnyarwanda angekuwa na nguvu, hatupigani tu na Mnyarwanda, tunapigana na bapei mingi za banilotiki, ili wewe ifo elewe vile. Lakini sisi wa Bantu tuko tuna pei moya wa Bantu inatusaidia ni Burundi, lakini Wanyarwanda ni mapei mingi, lakini tutabaweza tu hivi banafika kumwisho, tuko na uhakika na sie tuko na mafikiri yenye na sie tuko tunaongeza kufatana na gisi tuko tunaona gisi biko banatembea kwa nguvu, biko banaonyesha, na sisi tutapenda kumultiplier nguvu zetu kwa kitu yote, kwa kitendo yote ambao sisi tunapasha kuwa na ile uwezo, na uwezo iko. Usibabaike kitu, Mnyarwanda hana kitu na hana nguvu ya kuweza hii vita tena, na hii iko mita yetu finale ya kutoa Mnyarwanda popote aliko hapa Mkongo. Mnyarwanda hata kamata Uvira na hata kamata Fizi, aseme na kamata Fizi yote, hapana. Mnyarwanda tunamuelewa vizuri sana na tunajipanga na tuko tunajipanga kumafikiri. Wale wote wa vijana wetu wa shifu yuko pale wa généraux na wa politiciens wa wazalendo ambao wanaunga wazalendo mkono pamoja na wa politiciens wote wa Kongo, tunajua kutakuwa kikao tafanyika ya kujua gisi sisi tunapashwa gombola ile mamungini zetu zote ambao au waasi wa Nyarwanda wanamiliki. Sisi hakuna mambo ya cessez-le-feu. Cessez-le-feu kama watafanya cessez-le-feu na gouvernement, sisi hatuna gouvernement. Sisi ni vita ya kugombola mingini zetu zenye zinaangamia zinaporwa na wale waasi wa Nyarwanda pamoja na wale wabo wa M23 Uganeo na wengine wa Kongomani ambao yuko nyuma yao bila kujitambua, na kesho hawatakuwa na kitu fulani wala samani yoyote wenye Rwanda wakishamiliki Kongo, lakini hawatamiliki Kongo na hawana bahati. Hatuogopi kitu, hata wanikala Minembwe hapo, tunajua tu nyuma ya kikao mutasikia nyingine zote kuma plateau yote tutagombola, tutaigomboa kabisa bila shaka na bila hoga.
Tukirudi kidogo makao makuu ya Kivu ya Kusini ambako kwa sasa inakaliwa na magaidi wa M23 ndani ya jiji la Bukavu, raia kutoka katika hayo maeneo wanaendelea kulalamika na manyanyaso na uonevu wanaopata kutoka kwa magaidi wa M23. Kwa sasa kazi zote za mikono na zile za ndani za maofisi zinafanywa na Wanyarwanda kutoka kwenyewe nchini Rwanda. Magaidi wa M23 wanawakamata raia kutoka Rwanda kuja kufanya kazi ambazo hapo awali zilikuwa zinafanywa na raia wanaopatikana ndani ya jiji la Bukavu wa kabila mbalimbali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sasa hivi hadi kazi ya kuchimba mitaro barabarani, kazi hizo wanazozifanya ni raia wa Kinyarwanda kutoka nchini Rwanda ambao wanaletwa moja kwa moja na magaidi wa M23. Tulizungumza na mmoja kati ya wakaaji ambao wanapatikana ndani ya jiji la Bukavu.
Bwana mtangazaji, habari ya asubuhi bwana. Ni sawa, unakucha bien. Bwana, nchi ishaenda yote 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 hapa Bukavu mwaveni Nyofu. Mimi nakutumia hii image uangalie jinsi biko bana tengeneza hii mifereji ya kutoka ku avenue du Gouverneur hapa kwa gouverneur mpaka Nyawera. Bafundi yote bebiko hapa na baede maso na bakushota maji, nakwambia bote banasombewa njo kutoka Rwanda, njo bebiko banatumika hapa. Ni kenye Rwanda ya ajabu njo iko hapa, iko saa vile hata ma 2 kilomètres njo biko banatengeneza kwanza hapa. Njo unaona kabisa biko banatengeneza biko ajenga mamifereji, lakini bafundi yote yote njo bale pale uko naona inatoka kule mbali inashindwa kubasogelea juu biko nazunguluka zunguluka hapa, hatutayua ba anere yabo ni banani mwabo, lakini kenye Rwanda mtupu rafiki yangu njo vile.
Huko nazidi kusikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka One TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tarehe ni 6 mwezi ni wa 8 2026, ni saa 12 saa za Afrika Kati asubuhi, saa 1 majira Afrika Mashariki. Matangazo haya pia unasikiza kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda. Usikose pia kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo, Ejide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Aeba Mashaka Ayamba Dieudonné Butoto Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza da Letesha da Asha da Arene Kisi Kandeke Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakia Afrika Kusini, Mohamed Papira Jabu kutoka Afrika Kusini, wote wakiwa bado wako wanasikiza Baraka One TV. Baada ya taarifa hizo kutoka Fizi pamoja na ujumla wa Kivu ya Kusini, tuingie jijini Kinshasa ambako waziri wa mambo ya ndani Jacquemain Shabani atoa wito mtata kwa wanasiasa na vyama vya kisiasa ili kuweza kutoa mwelekeo mpya wa vyama vya kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anahusika na mipangilio hiyo ambaye ni waziri wa mambo ya ndani Bwana Jacquemain Shabani ameweza kutoa maelekezo ya vyama pamoja na wanasiasa wanaotakiwa kufuata ili kuweza kutunza umoja pamoja na ushirikiano nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vyama kufanya shughuli zao kwa lengo la maendeleo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuheshimu mpango wa nchi na utaratibu wa nchi, kuheshimu, kuleta amani, uzalendo, kuimarisha pia demokrasia na kuwajumuisha kina mama katika uongozi wa vyama. Ameyazungumza hayo kwa lengo la kujaribu kuwakosoa baadhi ya viongozi wa vyama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wamefanya vyama vya kisiasa kuwa kama vile kampuni zao binafsi, iliwali lengo la kutengeneza chama cha kisiasa sio kwa ajili ya manufaa binafsi, badala yake ni kwa ajili ya manufaa ya taifa nzima. Baada ya kutoka jijini Kinshasa, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko maeneo ya Haut-Katanga FARDC wameweza pia kuendelea kudhibiti maeneo ya Kyubo, Mamba baada ya kuweza kuwadhibiti magaidi wa Kata Katanga ambao walivamia kambi ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuchoma kambi hiyo na vile vile kusababisha mauaji kwa wanawake wanajeshi pamoja na watoto na baadhi ya makamanda watatu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande wa mkoani Ituri, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vile vile wamefanikiwa pia kuweza tena kuzuia mashambulizi ya magaidi wa ADF maeneo ya Mambasa na hivyo kuweza kusababisha kuwafukuza kabisa magaidi wa ADF. ADF walisababisha mauaji ya watu zaidi ya 20 katika hayo maeneo kabla ya ujio wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika operesheni ambayo ilifanyika huko maeneo ya Grand Katanga, maeneo ya Kyubo, watu wasiopungua 15 ambao ni magaidi wa Kata Katanga waliweza kukamatwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya tarafa ya Mitwaba baada ya kuvamia kambi ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huo ndio utakuwa mwisho wa matangazo yetu ya asubuhi ya leo kwa Amka na Baraka1 TV. Mengine tukutane majira ya saa 9, 6 na saa 12. Bye bye.